Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Habari patikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa na inamuonyesha kocha wa riadha Idi Muhunzi akitoa maelekezo kwa wanariadha wa mkoa wa Dar es Salaam wakati walipokuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana, kujiandaa na mashindano ya kitaifa yatakayofanyika Agosti jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ni ile ambayo inasema Sven azitaja mechi za ubingwa hapo Simba, klabu zatoa masharti kuendelea na ligi kuu. Mtibwa Sugar ifuata kibabe Coastal Union huko Tanga. Nyota watatu Azam kuikosa Yanga. Simba Yanga zagombania striker KMC. Barcelona jiandaa kumpa Lionel Messi mkataba mpya. Neymar pia atajwa kurudi Camp Nou, lakini bei inaweza kuwa dash dash dash. Ni namna gani? Majibu yako hapa. Mikel Arteta aomba kusajili huko Arsenal. Ni katika zile habari za michezo, gazeti la Nipashe.
Gazeti la Mwananchi, habari za michezo, Fabiano aanza kuisaka tiketi ya Olimpiki. Lakini pia nikitazama zaidi, kuna habari ambayo inasema kwamba baada ya Arsenal kutota, Samatta kukwama, leo ni Manchester United na Spurs. Lakini pia Kenya mguu ipo nje ndani shirikisho Afrika. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba kocha wa Boma FC awaangukia wadau, vita ya Gwambina Transit sasa Uhuru, Salvatore Ulimboka katika mtihani mgumu. Mtihani gani? Gazeti la Mwananchi limeandika.
Gazeti la Mtanzania, gazeti la Mtanzania katika zile habari za michezo, habari ni ile ambayo inasema Mwadui FC inadai Simba inafungika hata taifa. Habari patikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha mashabiki waliojitokeza kushuhudia mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma juzi, wakiwa wamekaa kwa kutozingatia miongozo iliyotolewa na serikali. Na ukitazama habari picha ukurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania utajionea namna ambavyo mashabiki walivyokaa. Kuna taarifa nyingine ambayo inasema Luiz awaomba radhi mashabiki Arsenal. Ipo taarifa ambayo inasema Namungo hasira zote kwa Kagera Sugar. Malale apotezea usajili, ukata wa kuhamisha baisikeli Lindi. Ni habari za michezo, gazeti la Mtanzania.
Gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo, wiki mbili hazikutosha kujiandaa, ni kauli yake 7. Lakini pia mita moja iponza JKT Tanzania. Nikitazama zaidi, Napoli mabingwa Coppa Italia, Gennaro Gattuso alipa kisasi Juve. Vile vile Mourinho kuitibulia Manchester United EPL leo. Lakini pia Barcelona yaomba kibali UEFA kutumia Camp Nou. Vile vile kuna habari nyingi ikiwemo hii ambayo inasema kwamba Mbaraka Yusuf apania kuja kivingine, ni muonekano katika gazeti la Tanzania Daima.
Yanga waitangazia kichapo Azam, wasema ni wa kawaida. IML ashangaa waamuzi. Habari patikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Majira. JKT kuwa vaa Singida United bila mashabiki. Habari patikana vile vile ukurasa wa mwisho gazeti hili la Majira. Katika kurasa nyingine za michezo, Mawenzi Market bado akijaeleweka. Pambano la Mtango Kamwamba la sogezwa Agosti. Viua viwili awapa neno mabondia, ni maneno gani hayo? Kawawa aitamani ligi kuu Bagamoyo. Lakini zipo habari za michezo zile kimataifa. Serena Kamiligado kushiriki US Open. Kocha Nuggets akiri kuwa na corona. Timo Werner Del Dan huko Chelsea. Ni katika zile habari za michezo, gazeti la Majira.
Nihitimishe na gazeti la Habari Leo katika upande wa habari za michezo, PSG ya mwania David Alaba, lakini pia hatutaidharau timu yoyote, ni kauli yao Simba. Nikitazama zaidi, kuna habari ambayo inasema kwamba serikali yapiga marufuku mashabiki Jamhuri, polisi ya hapa kulipiza kisasi kwa Lipuli, tukizuba imekula kwetu, ni kauli yao Mtibwa. Ni muonekano katika gazeti la Habari Leo kwa upande wa habari za michezo.
Tumekamilisha udondozi wa magazeti, msikilizaji wa Radio 1 popote pale ulipo, bila shaka umeweza kufahamu yale.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.